Vile anaongea, hiyo tone sio tone ya a national leader ambaye anaitwa father of the nation. Inaonyesha desperation, panic. Ukweli ni kwamba tumekaribia na tuko kwa mlango na tutakushinda uchaguzi, lakini don't panic. We are not bad people. Even when we replace you, we will not treat you the way you have treated others before. Tutakuheshimu na tutaheshimu ofisi ya rais. Kwa hivyo sasa kuanza kutoa matusi, kuongea vile mimi ninakula nini na sikuli kwa bibi yako, sasa we become so low. I mean, I don't understand. When did we sink? Hata watoto wetu na vijana wetu wakituona eti hayo ndio maneno commander in chief unaongea, aibu. Ama namna gani wananchi? Aibu. Kwa hivyo mwambie mzee wetu yule atulie. We are approaching. I think he has realized I am very serious. And you know, there is no day I have never been serious. And I want to tell him again, I am very serious about wrestling the presidents from you. So, but don't panic, kuanza kutoa matusi, kuongea mambo personal nini. Wewe tuongee tu sera, tuwapembeleze Wakenya. Wanatujua, waliniona nikiwa Minister for Education, waliniona nikiwa Minister for Security, waliniona nikifanya digital migration, na wewe wamekuona na SHA yako, wamekuona na mashamba ya watu, wamekuona na mambo hii yote. Watatuangalia sisi wote, and I'm sure these people of Kenya, the way I look at them, they are ready to replace that leadership. Kwa hivyo hakuna haja ya kutoa matusi. Mimi tutakuheshimu, and I am still an African child. I respect my leaders, I respect my elders. Lakini heshima pia is something you earn. Unapata heshima the way you carry yourself. I have restrained myself. Now, and as I said, I am doing this with a lot of pain. I don't like attacking people or talking about people's personal lives. I don't care about mahali watu wanakula na vile wanakula and so on.